Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Nahodha wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ndiye anayeshikilia rekodi ya kuwa beki bora kwa Simba kutokana na kucheza michezo mingi chini ya kocha Patrick Aussems, na amesema kuwa mashabiki wa Simba wanastahili pongezi kwa ajili ya kuwapa sapoti yao mwanzo mwisho. Tshabalala amecheza jumla ya michezo 29 na michezo 16 aliyocheza hakuruhusu kufungwa hata bao moja la kutokea kutokana na umakini wake wa kushirikiana na safu yake ya ulinzi. Amesema kuna jambo la kujivunia kutoa kombe tena, hivyo ajitokeze kwa wingi Jumanne uwanja wa Jamhuri Morogoro kwa ajili ya kulipokea kombe hilo na kuhakikisha kwamba anatengeneza historia nyingine kwa mara nyingine tena kulitembeza katika mitaa mbalimbali. Lakini Tshabalala ambaye ndiye anayechukua nafasi kubwa kucheza michezo 16 bila kuruhusu bao hata moja katika michezo aliyocheza, ikiwa ndio sehemu mojawapo akiwa anacheza pembeni, na amekuwa na ushirikiano na wachezaji wenzake haswa katika michezo ya kimataifa na hapa nyumbani. Mashabiki wa Simba ni watu muhimu sana, wamekuwa bega kwa bega na sisi, hivyo ni jambo la kujivunia. Imani yetu ni kwamba tutakuwa nao pamoja kwenye mchezo wetu wa mwisho, kikubwa sapoti. Hayo amesema Tshabalala. Mchezo wa mwisho wa Simba utachezwa kule Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utakuwa ni kwa kukata na shoka, ambako utakuwa ukishuhudiwa siku ambayo Simba watakuwa wakikabidhiwa kombe, ikiwa limeshindikana kukabidhiwa katika mchezo dhidi ya Biashara United kutokea Musoma, ikiwa ni baada ya mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako alikuwa ametarajiwa kukabidhiwa kombe hilo na mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Kangi Lugola ambaye hakuweza kutokea, haswa ikidaiwa kwamba inawezekana ni hali ya hewa ambayo ilikuwa imechukua nafasi katika jiji la Dar es Salaam. Mchezo ulikuwa umechezwa kwenye mazingira magumu kweli kweli, ikiwa ni mvua zilikuwa zikiendelea kunyesha jijini Dar es Salaam na ambazo bado zinanyesha kunako jiji hilo la Dar es Salaam, moja kati ya vitu vya kuhamisha pia mabingwa hao. Ilifikia sehemu hadi mashabiki wakawa wamepaniki na kutulizwa na moja ya viongozi, namzungumzia ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara, ambaye alibidi achukue nafasi kama kiongozi kuweza kutuliza baadhi ya mashabiki ambao walionekana kuwa na jazba pamoja na hari ya hapa na pale wakihitaji kombe lao na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo utapokea taarifa zote mbalimbali kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukapokea taarifa hizo moja kwa moja, nazungumzia Dream Online TV.